Taarifa ilifikia meza ya uchunguzi ya K24 kuwepo kwa watu wanaoendesha biashara ya mihadarati peupe hapa. Inasemekana maafisa wa polisi wamefumbia macho walanguzi wa mihadarati eneo hilo. Tulifika maeneo hayo kupata ukweli. Hapa ni mkabala na eneo maarufu la OJ'S katika barabara ya Eastern Bypass Kiambu Ruiru.
Hao vijana wako hapo wameshinda wakiuza drugs. Tumeshinda tukicomplain kama wazazi, lakini still wanashikwa wanaachiliwa. Hatujui nini inaendelea.
Shughuli inaendelea peupe bila ya kuogopa lolote. Kundi la vijana wanajifanya wahudumu wa kuosha magari katika vituo vya kuoshea magari hapa, ila wao wapo kazini kuuza dawa za kulevya. Wateja hufika kwa wingi mmoja baada ya mwingine, wakiwemo watoto wa vyuo na wanafunzi wanaoishi maeneo hayo. Awali tulikuwa tumeelezewa dawa hizo za kulevya ikiwemo bangi huuziwa hata watoto wa shule wenye umri mdogo sana.
Kuna vijana wanasumbua sana, wameshinda wakiuzia watu drugs. Alafu ya kusikitisha sana, wanauzia mpaka watoto wa shule.
Katika uchunguzi wetu tunamnasa mtoto huyu aliyevalia sare za shule ya msingi akifika eneo hili. Kana kwamba wanajuana na kundi la vijana hao, wanasemezana kwa muda. Hapo anatoa pesa na kumkabidhi mmoja wao na akakabidhiwa kitu kinachoaminika kuwa mihadarati. Kumfuata alipotelea maeneo hayo, ila tunamwandama na kujifanya maafisa wa polisi. Tunamtia mbaroni kuhakikisha alichokuwa amenunua. Anatuelezea hiyo sio mara ya kwanza kununua mihadarati kwa watu hao ambao anawatambua hata kwa majina. Kutaka kufika naye kituoni mwa polisi Ruiru akakataa baada ya kurekodi tukio. Hatukutaka kuhatarisha maisha yetu kwa kuitwa watekaji nyara na kuvamiwa kwa sababu tulikuwa wageni eneo hilo. Tunamwachilia mtoto huru, ila anatupa nambari ya simu ya mzazi ambayo imesalia kuwa mteja. Tunaamua kufika kituoni Ruiru kuwajulisha polisi kuhusu tukio haraka iwezekanavyo. Maelewano yalikuwepo, walanguzi watiwa mbaroni kabla ya kuipeperusha taarifa. Kila hatukujua ni huenda polisi na walanguzi wanakula sahani moja.
Tumeshinda tukicomplain, wanashikwa, wanaachiliwa. Sasa sijui nani huo wanawatoa.
Tuliandaa mikutano kadhaa ya kuwatia mbaroni ila ikatibuka. Siku ya mwisho tukaamua liwe liwalo, lazima wakamatwe ili kupata ukweli. Tusijua wahusika wa kuuza mihadarati walikuwa wameshajulishwa. Tulifika eneo hilo na kuwakosa. Iliwalazimu polisi kuwatia mbaroni watu tuliowakuta hapo na kudai wenye mihadarati hawakuwepo siku hiyo ila watatafutwa. Msiri wetu alikuwa ametujulisha mlanguzi alifahamishwa na kuambiwa hata wanahabari walikuwa wanakuja. Polisi walisema uchunguzi unaendelea ili kumtafuta mlanguzi huyo, japo walisema ana kesi kadhaa mahakamani Ruiru za kuuza mihadarati eneo husika. Uchunguzi wetu uliendelea ikiwemo kununua mihadarati hiyo na hata kumlipa mhusika kwenye njia ya M-Pesa ili kupata njia ya kumtambua. Eneo hilo anajulikana kama Koech, ila kwa uchunguzi wetu jina lake kamili ni Henry Waigi Kamau. Nambari ya kitambulisho tunayo na hata tukampigia simu.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Uchunguzi zaidi unaonyesha amekuwa akitiwa mbaroni na kuachiliwa. Polisi wanadai mahakama ndiyo umwachilia, lakini hapa wenyeji wanaweka lawama hiyo kwa polisi.
Sio vizuri watoto wa shule kuuziwa drugs, alafu anauza openly. Serikali inafaa ingililie katikati, sababu tunashindwa ni kwa nini wanashikwa, nani anawatoa.
Kwa sasa kibaroni kwa polisi kutia kikomo udhia huu ili kukiepusha kizazi kichanga na donda hili, ikifichuliwa watoto wa shule wametegwa mtegoni. Je, visa vya utundu na utukutu miongoni mwa watoto shuleni vyaweza kuwa chanzo ni matukio kama haya? Franklin Wala, makala ya Jicho Langu.